Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend huko mitandaoni bwana ni kuhusiana na video ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa anaingia kule Zanzibar, na of course tunaelewa kabisa kwamba Konde Boy bwana anafanya show leo huko Zanzibar katika tamasha la Kizimkazi Festival. Tutakuletea habari zaidi kuhusiana na hilo, lakini pia vile vile kitu ambacho kimetrend zaidi kama ilivyokuwa ada, hii ni habari ambayo tumekutana nayo huko mitandaoni ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa yuko na mrembo POSHY Queen bwana, wakiwa wana have fun, wana enjoy, wakiwa wanaelekea huko Zanzibar. Umeona bwana, ni kwamba wana enjoy kweli kweli katika safari yao ya kwenda Zanzibar. Lakini moja kati ya vitu ambavyo katika matukio na video ambazo zimeonekana huko mitandaoni wakati Harmonize yuko na POSHY kwenye safari ya kuelekea Zanzibar bwana, kuna baadhi ya video ambazo zimetrend sana of course, wamepanda private jet na vitu vingine kama hivyo, wameonekana wakiwa wanakula, wameonekana wakiwa wapo kwenye ndege wanapiga story, wameonekana wakiwa wanaonyeshana mapenzi ya hali ya juu. Kama unavyoelewa kwamba tokea walivyorudiana bwana, ni kwamba ni mwendo wa headlines tu zinaendelea kusambaa huko mitandaoni wakiwa katika mahusiano yao, wanaenjoy maisha. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimezungumziwa zaidi ni issue ya Harmonize kumbeba POSHY Queen. Bwana Harmonize bwana amembeba POSHY Queen begani. Baada tu ya kuwasili katika uwanja wa ndege, Harmonize akambeba POSHY Queen begani na kwenda kumpanda naye katika ile jet ambayo ilikuwa pale inawasubiri. Kwa hiyo hii bwana ni moja kati ya video ambazo zimetrend sana huko mitandaoni, almost kila sehemu ambayo unapita unakutana na hiyo video ikiwa inamuonyesha Harmonize amembeba POSHY Queen begani anaenda kumpandisha ndege. Umeona bwana, na kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti, kila mtu amekuja kuripoti the way ambavyo yeye mwenyewe anavyojua. Kwa mfano, kuna page hapa ya Zoo ameandika kwamba bwana, dunia ina mengi, kaka yenu anajitahidi sana kuonyesha mahaba ila hili penzi lina mbwembwe. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa ni Zoo ameandika hivyo, na wadau ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na baadhi ya matukio ambayo yamesambaa huko mitandaoni ambayo yametrend yakimuonyesha Harmonize akiwa yuko na POSHY wakiwa na have fun na kuenjoy maisha yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Jeff Makoda utafiti anasema kwamba bwana, hili sasa ndo penzi kilo 150. Kuna mtu ameandika hivyo. Huu ni mstari ambao unapatikana katika nyimbo ya Jay Melody ile Mapozi na Me ambayo alifanya na wakina Diamond remix na Mr Blue. Umeona bwana, wanakuambia kwamba sasa haya ndo kile kitu alichokiimba Jay Melody kwenye Mapozi. Wanasema kwamba penzi kilo 150. Sasa hili penzi la Harmonize na POSHY ndo penzi lenyewe sasa la kilo 150. Umeona bwana? Haya, ukiachana na hiyo pia vile vile kuna issue nyingine hapo ameandika kwamba bwana, penzi linamtia nguvu nyingi sana hili. Penzi linatumia nguvu nyingi sana hili. Kuna mtu hapa ameandika hivyo, anaitwa Maria amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Leina anasema kwamba bwana, huyu anashindwa kutofautisha kati ya kupendwa na kuwa na mahusiano na biashara. Hii yake ni biashara, sio kupendwa wala sio mahusiano. Kuna mtu hapa ameandika hivyo, Leina amekuja kuandika hivyo, anasema kwamba kinachoendelea kati ya POSHY na Harmonize bwana ni biashara na sio kupendwa. Wadau wanakuambia hivyo. Sijajua kwa nini wametumia point gani kuelezea hivyo au nini ambacho wamekiona, lakini kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Ukiachana huyo, huyu hapa mwingine amesema kwamba bwana hapo, amesema kwamba bwana kapo imetulia kama okay, ngoja tuniishe hapo. Amesema kwamba hii kapo imetulia. Kwa mtu amesema bwana wala hainogi wala halina mvuto. Kuna mtu ameandika hivyo. So kuna watu bado hawajapenda. Kuna watu tunajua kabisa kwamba kuna watu of course wanachukiaga tu kuona watu wakiwa kwenye mahusiano wakiwa wana enjoy, lakini hapo awali wadau walikuwa, unajua mwanzoni wakati Harmonize ameingia kwenye mahusiano na POSHY walikuwa wako very low key, yani hawana mambo mengi, hawana matashtiti, na comments mitandaoni zilikuwa ni nyingi sana, watu wakiwa wanasema kwamba kapo yao imepooza, hawana mbwembwe, hawana matashtiti ya hapa na pale, vituko vituko ambavyo tumeshavizoea kwa macelebrity hapa Tanzania wakiwa katika mahusiano huaga wanavifanya. Na sasa hivi sasa Harmonize ameamua sasa kweli alibrand mapenzi yake na POSHY, na ndio maana vibweka vimekuwa ni vingi, lakini bado watu bado wanaendelea kuzungumzia kwamba kapo yao imepoza na nini, wakati vitu tunaona kabisa kwamba sasa hivi mambo ni moto kweli kweli. Sasa comment nyingine hii hapa, kuna mtu amesema kwamba bwana, huyu kijana anaendekeza mapenzi, kazi ya kuimba kaacha au? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana ndo ambebe hivyo kama gunia la mkaa. Kuna mtu anaitwa Mami amekuja kucomment hivyo kwamba anadai kwamba POSHY alivyobebwa hapo na Harmonize begani amebebwa kama gunia la mkaa.
Umeona bwana. So in short ninachoweza kusema ni kwamba ukimtazama Poshy anaonekana ni mzito kweli kweli, yani ni kiumbe au vipi bwana? Lakini pia Harmonize ni mtu wa mazoezi, kwa hiyo amejitahidi sana bwana kumbeba binti begani. Au vipi? Kuna mtu amesema bwana jamani, amembebaje mwenzie kama kifurushi, mimi wala sijapenda. Umeona? Kimahaba mahaba bwana, uaga watu wanabebana, labda mtu anaweza akakubeba kifuani mbele, mtu anaweza akakubeba mgongoni, lakini kitendo cha Harmonize kumbeba mwenzie begani kuna baadhi ya watu huko wanakuambia kwamba hawajapenda. Kuna mtu anasema kwamba huo ni mzigo, kiredio wala hawezi nyanyua. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, the best domestic airline and car. Okay, huyu amekuja kutangaza biashara. Kwa anasema kwamba bwana, alafu huyu admin huyo. Okay. Haya, anasema bwana, mwacheni jamani Konde ajilie nyama zake, ajilie mema ya nchi, nyama nyingi, no stress wala kuhangaika na vizee. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Ili sasa hiki ni kidongo sasa kwenda kwa Kajala. Unajua bwana, watu akishazungumziaga issue ya vizee na nini kwenye mahusiano ya Harmonize huaga moja kwa moja wanamrefer Kajala kwa sababu Kajala umri ni mkubwa kuliko Harmonize. Lakini ukimtazama Kajala bado ndo kwanza anaonekana kabisa namba E, kutokana na yeye mwenyewe anavyo maintain afya yake. Lakini ukiachana huyo, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana dahe, bwana hiki kitu ambacho nimekiona hapa leo ndo nimeamini kwamba hii kweli shape fake. Angekuwa na shape original Harmonize asingeweza kubeba huyu dada begani. Wadau wanakuambia hivyo kwamba shape ya POSHY Queen nyama zile ni fake, angekuwa original Harmonize asingeweza kubeba begani. Haya, kwa ndugu yangu kwamba haya kwa wanawake na wanaume ambao hawana okay, haya wamekuja kutangaza biashara. Kwa ndugu yangu kwamba bwana mwacheni Konde aendelee na maisha yake, mnamzungumzia sana. Kwa mtu anasema kwamba bwana we huwezi jua raha yake, maana inaonekana wewe unaachika kila siku. Kwa mtu amekuja kumjibu hivyo Zuma Udaku. Kuna mtu amesema kwamba haya ni makubwa kwa kweli, kazi ipo mwaka huu, heka heka mwanzo mwisho. Kwa mtu kwamba kiukweli hawapendezi, imekuwaje kwanza amembeba mwenzie kama gunia la Kariakoo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana Tembo hashindwi na mkonga wake. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana Rambo, huyu ndo Rambo wa Bongo. The way ambavyo Harmonize alivyombeba Poshy, watu wanakuambia kwamba amembeba kama Rambo, the way ambavyo anaokoaga wale wadada katika movie. Kwa wanakuambia kwamba Harmonize ndo kama ni kama Rambo wa Bongo. Kwa mtu kwamba kwa mtu akasema bwana wivu sasa kawaje huyo dada, mbona amependeza tu, lakini kwa nini wadau mnamsema vibaya? So hizo ndo comment ambazo tumekutana nazo kuhusiana na tukio hilo. Sasa wewe pia ukitazama matukio ambayo yameonekana kati ya Harmonize na POSHY Queen wakiwa wanaelekea Zanzibar, hebu tuambie una kipi cha kusema? Una comment ipi? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.